Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, moja ya habari inayozidi kugonga vichwa vya habari hivi sasa ni kutokana na tangazo lililoweza kutolewa na Umoja wa Mataifa ikiendelea kushinikiza uongozi unaozidi kuongoza Jamhuri ya Tanzania, chama tawala cha CCM kinachozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ya kwamba waweze kumwachia huru Mheshimiwa Tundu Lissu kutokana na wao kuendelea kumshikililia Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa batili ama kinyume na agizo ama kesi hiyo ya uhaini ambayo sio kweli iliyoweza kuchangiwa na siasa za mwaka 2025. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itaweza kuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Na mtazamaji wangu, kwanza kabisa ningependa ufahamu kwamba mataifa ya kigeni ni mataifa ambayo yanazidi kujali haki za binadamu, na ndipo ambapo tumeweza kushuhudia hoja hii ya kwanza ya kwamba haki ya uhuru na usalama wa watu ama mtu. Katiba ya kimataifa inalinda haki ya mtu kutofungwa bila sababu za kisheria zilizo wazi na zenye udhibitisho. Hivyo basi haitaweza kuwa rahisi kwa uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ijapokuwa umeweza kutoa mashuhuda ili waweze kuthibitisha ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuwa na nia ya uhaini nchini Tanzania, jambo ambalo mataifa ya kigeni hayataweza kuwa tayari kukubaliana na hilo ama Mheshimiwa Lissu kuishia gerezani. Na ndipo ambapo tumeweza kushuhudia Mheshimiwa Lissu anazidi kupendekezwa kuachiwa huru, hata kesi ambayo ameweza kuipeleka katika mahakama ya rufaa haina maana ama uzito wote ule kulingana na kile kinachozidi kuagizwa hivi sasa na mataifa ya kigeni ama United Nations. Vile vile mtazamaji wangu, ningependa ufahamu ya kwamba kuna haki ya ushiriki wa kisiasa. Kiongozi wa kisiasa ana haki ya kushiriki shughuli za kisiasa bila vikwazo vya sampuli yoyote ile, bali anapaswa aweze kulindwa na sio kufunguliwa mashtaka ambayo sio ya kweli, wala chama chake anachozidi kukinuia kukitumia katika siasa kiweze kufungiwa. Haya yote ndiyo yaliyoweza kumkumba Mheshimiwa Lissu, na ndipo ambapo katika mahakama hiyo ama katika mataifa ya kigeni yakiendelea kutoa agizo kuachiwa huru kwake Mheshimiwa Lissu, wanaonekana kuwa na nafasi nyingi ama hoja nyingi za kusimama na kumtetea Mheshimiwa Tundu Lissu hadi aweze kuwa huru na kupata ushindi dhidi ya chama tawala cha CCM kwa yale yote yanayozidi kumkumba katika mahakama kuu na hata katika mahakama kuu ya rufaa. Vile vile mtazamaji wangu, kuna utawala wa sheria, rule of law. Wito wa kuachiliwa unaweza kutegemea hoja kwa utaratibu za sheria zinazokuwa zikifuatwa ipasavyo. Mtazamaji wangu, Mheshimiwa Lissu sote tunafahamu kwamba ni kiongozi ambaye hajali maslahi yake binafsi. Pia ni kiongozi ambaye nadra sana kuvunja baadhi ya sheria anazozidi kuzifahamu nchini Tanzania, kwani yeye sio mgeni katika siasa za taifa la Tanzania, na ndipo ambapo kwa mara nyingine inakuwa vigumu kwa Mheshimiwa Lissu kufanya jambo la uhaini kama ilivyokuwa inadaiwa. Na mtazamaji wangu, pia kuna hoja nyingine ya ulinzi wa haki za binadamu. Mtazamaji wangu, UN mashirika hayo mara kwa mara, siku nyingi huwa mashirika hayo hupenda kutoa agizo jinsi gani ambavyo nchi, taifa ama viongozi tawala waweze kuzingatia viwango vya haki za binadamu, sio kama kile kilichoweza kushuhudiwa nchini Tanzania na kile pia kinachozidi kuendelea hivi sasa nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, yale yote yaliyotokea tarehe 29 katika siasa za mwaka 2025 Oktoba, Mtazamaji wangu, uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan utaweza kukumbukwa kwa hayo yote, na ndipo ambapo mataifa ya kigeni hivi sasa yapo katika mstari wa mbele kuomba Mheshimiwa Lissu aweze kuachiwa huru, kwani jinsi ambavyo Mheshimiwa Lissu ni aina ya kiongozi ambaye anajali haki za binadamu ni sawia na kile ambacho UN kinazidi kuonyesha ama kuashiria kujali haki za binadamu. Hivi sasa UN ipo mstari wa mbele kutetea Mheshimiwa Lissu, na sote tunafahamu kwamba kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Lissu ataweza kutoka na kuwa huru kutoka huko gerezani, moja kwa moja Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuahidi ya kwamba atakuwa akijumuika na familia zilizoweza kupoteza wapendwa wao katika maandamano na baadhi ya wale walioweza kupata majeraha katika maandamano yaliyokuwa tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka 2025. Vile vile mtazamaji wangu, hivi sasa kuna mchakato wa kesi wakati wa wazi. Mtazamaji wangu, ningependa ufahamu kwamba sote tunafahamu jinsi gani ambavyo kesi ya uhaini dhidi ya Mheshimiwa Lissu sio ya kweli jinsi ambavyo inazidi kudaiwa, na ndipo ambapo UN ingependa kudhihirisha wazi ya kwamba mchakato wa kesi wa haki za wazi. Mtazamaji wangu, kile ambacho UN ingependa iweze kufanya, kwa kuwa mamilioni ya Watanzania wanafahamu jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu ni nadra kufanya uhaini nchini Tanzania ama katika nchi aliyokuwa na nia ya kuiongoza. Mwisho siku mbona aweze kuharibu taifa hilo? Basi mataifa ya UN yangependa kuonyesha wazi, ndipo ambapo wale wanaozidi kubisha na kupinga kutomwamini Mheshimiwa Lissu wataweza kuamini, na ndipo ambapo UN iweze kuonyesha ukweli na uhalisia wa uongozi ulioko madarakani, jinsi gani ambavyo unazidi kulazimika kutumia pesa nyingi kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Pia swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi kuwekwa hadharani katika nchi ama nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, pia kuna taswira ya kimataifa ya nchi. Jamhuri ya Tanzania inafahamika kwa upendo na uongozi bora kwa muda mrefu. Hivyo basi, mtazamaji wangu, itakuwa mbaya iwapo baadhi ya mataifa yataweza kuanza kujiondoa kuwa na ushirikiano na Jamhuri ya Tanzania kutokana na yale yaliyoweza kuchangiwa na baadhi ya viongozi waliokuwa na tamaa kwa manufaa yao binafsi na sio kujali mamilioni ya wananchi wa Tanzania. Kwa njia moja ama nyingine, hilo lazima liweze kuzingatiwa, na ndipo ambapo tunaona mataifa ya kigeni yanazidi kulazimika kufanya maamuzi kama hayo ya kutoa agizo Mheshimiwa Lissu aweze kuachiwa huru. Vile vile mtazamaji wangu, kile kilichoweza kushuhudiwa nchini Tanzania na kile kinachozidi kumkumba Mheshimiwa Lissu hivi sasa ni mshtuko mkubwa wa amani na utulivu wa kisiasa, hadi imeweza kuchangia pakubwa baadhi ya watu waliokuwa wakiamini taifa la Tanzania kuwa taifa la amani, tayari kufanya biashara ama kuwekeza, hawapo tayari kufanya hivyo, kwani uongozi ulioko madarakani ndio umeweza kuweka taswira hiyo ya taifa hilo la Tanzania, tofauti kabisa na kile kilichokuwa kikifahamika kuhusiana na nchi ama taifa la Tanzania. Je, mtazamaji wangu, wa mtizamo wako ni upi? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.